Chuo Kikuu cha Nairobi kimefungwa kwa muda usiojulikana kufuatia maandamano ya wanafunzi. Ni maandamano ambayo yalifanyika baada ya Babu Owino kuchaguliwa tena kuwa kiongozi wa wanafunzi katika uchaguzi ambao wamedai kuwa haukuwa wa huru na haki. Wakati huo huo, waliokuwa viongozi wa wanafunzi wametaka mabadiliko katika katiba ya uongozi wa wanafunzi.
Uamuzi wa kufunga Chuo Kikuu cha Nairobi kwa muda ulitokana na maandamano ya wanafunzi hapo jana wakipinga uchaguzi wa kiongozi wa wanafunzi Babu Owino. Katika video inayodaiwa kuwa ya wakati wa maandamano hayo, maafisa wa JSU walionekana wakiwapiga na kuwashambulia wanafunzi vikali, hatua ambayo imefokewa vikali na waliokuwa viongozi wa wanafunzi katika vyuo tofauti hapa nchini.
Police must desist from using excessive force against unarmed students protesting against undemocratic practices, and this is their right.
We are aware with a view to discrediting the image of my officers. We were in the media the whole day yesterday. I don't think you have evidence.
Wametoa pendekezo kwamba kamati maalum iundwe kuangazia masuala ya uchaguzi, haswa muda kiongozi wa wanafunzi anaofaa kuongoza.
We cannot have a situation where somebody is vying the fourth time, the fifth time. In fact, if we don't salvage the situation, the former leaders of SONU will have got a situation whereby Babu could even vie with his grandchildren.
Wanafunzi wa chuo hicho wamepokea uungwaji mkono kwa kufanya maandamano ya jana kwa misingi kuwa wana haki.
We want the university administration, including the vice chancellor, to come out and address the public in regards to what is happening with the SONU elections.
Let him come out, fight for the national politics which is out there. Everybody will support him. But I don't see a reason whereby he's blocking for the young ones of also not getting incubation from the same thing.
Wanafunzi wote walitakikana kuondoka chuoni humo kabla ya saa 11 jioni ya leo. Wasimamizi wa chuo hicho watatangaza wakati wa kurejea chuoni baada ya hali kutulia. Nicholas Wambua, KTN Leo, Nairobi.